Na kanisa la CITAM Nyeri wikendi hii liliandaa kongamano la kibiashara la CITAM CBF katika azma ya kuwawezesha wakazi wa Nyeri, halikadhalika kuunga mkono biashara eneo hilo. Kongamano hilo la siku mbili liliwaleta pamoja washikadau mbalimbali, ambapo walipewa mafunzo ya kina kuhusu biashara, wafanyabiashara nao wakipata nafasi murwa ya kufanya maonyesho ya bidhaa na huduma zao kwa wakazi wa Nyeri. Grace Ahati alishuhudia na basi kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika azma ya kukuza na kuwezesha wafanyabiashara katika kaunti ya Nyeri na viunga vyake, kanisa la CITAM Nyeri liliandaa kongamano la kibiashara la CITAM CBF wikendi iliyopita. Akizungumza Jumamosi katika hafla hiyo, Mhandisi Peter Njeru ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mafuta ya River Petroleum aliwashauri wafanyabiashara kupigania nafasi zao katika soko la kibiashara, akibainisha kuwa biashara ina ushindani mkubwa.
Business is a struggle, but you have to face it. Are you starting a kiosk? Are you starting distributorship? Are you starting manufacturing? Are you going into the internet to do online business? Nobody will give you on a platter. It will have to be, you have to fight for it.
Waliohudhuria pia walihimizwa kutumia vipaji vyao vizuri, ikizingatiwa kwamba mwisho wa yote kila mtu atalazimika kutoa hesabu ya kile alichofanya na talanta zake.
How much passed through your hands? How much? Taslimu ilipitia mikononi mwako. Where did it all go? Did it go through the stomach into the toilet? That's not likely. Haiwezi toshea hapo. Everything that came through your hands. Did it go to creating drug addicts? Did it go to the church?
Maonyesho ya biashara ya CITAM Nyeri yalizinduliwa rasmi na naibu gavana wa Nyeri David Mwangi, ambaye alisema serikali ya kaunti imeweka mazingira mwafaka kwa wafanyabiashara kustawi katika eneo hilo kupitia kutoa mikopo kwa wajasiriamali kwa riba ya chini.
We normally give loans to business people in Nyeri at the rate of 5% on reducing balance. Reducing balance 5%, Anthony, is about 2.5% fixed. Where else can you get a loan of 2.5% fixed in this country?
Kwa upande wake, mbunge wa Nyeri mjini Duncan Mathenge alitoa wito kwa wakazi kuwa na mazungumzo kuhusu mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2023.
I did promise to be your servant. I want us to engage so that when I'm voting in Parliament eventually towards the end of June on the finance bill, you can judge me on the basis of whether I have voted according to your will and your desire.
Kongamano hilo liliwezeshwa na wafadhili mbalimbali wakiwemo Benki ya Kingdom, Absa Kenya, Hope TV, FX Pesa, Bredgate Food Industries, Optiven na Outspan Hospital. Kulingana nao, hafla hiyo ilikuwa ya mafanikio makubwa.
Being here means that we as a hospital, we are able to provide the services, critical services, critical healthcare services that everyone needs, the business community needs.
It has been a very good event. Not only the Christians were taught the matters to do with religion and faith, but also matters to do with borrowing and also investing. It's have been a really very interactive forum. We hope that it is going to be a thread. Not only should it be coming one year, but more and more, because we need our people to have financial literacy.
Waliohudhuria pia walipata maarifa na kujifunza mengi kuhusu uendeshaji wa biashara.
Hii expo hapa Nyeri CITAM ni ya manufaa, na ningehimiza tu wengi hata katika maeneo mengine waweze kuwa na expos kama hizi, kwa sababu zinatufungua katika mambo ya biashara na mambo ya kuwa na pesa mfukoni na kukuza ufalme wa mbinguni.
Ni hafla ambayo imewaleta pamoja washikadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa, viongozi wa makanisa, wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wakazi wa kaunti ya Nyeri na viunga vyake. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka kaunti ya Nyeri, mie ni Grace Ahati.